Unaomgusa aliyekuwa paroko wa Mwananyamala na dekano wa dekania ya Mtakatifu Petro. Kwa sababu hiyo tunayo majonzi, tumeguswa na simanzi, tunaomboleza. Hata hivyo, hatukuja hapa kuomboleza kama wapagani. Tuko hapa tukiomboleza na kuangazwa na imani yetu, imani yetu katika Yesu Kristu, mwana wa Mungu aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Imani yetu katika yule aliyetuahidia uzima wa milele na kutustahilisha kurithi pamoja naye. Na kwa sababu hiyo, pamoja na simanzi yetu, tusisahau kurejea kwenye imani yetu, kuchota nguvu katika imani yetu, kumwelekezea Kristu macho ya imani na kumtolea sifa na shukrani. Neno la Mungu tulilosikia muda mfupi uliopita linatuasa kuwa tayari. Katika somo la Injili tumesikia agizo la Kristo kwamba viuno vyetu viwe vimefungwa na taa zetu ziwe zinawaka. Kuwa na kanzu iliyofungwa vizuri kunadokeza kitendo cha kuwa tayari, kitendo cha kuwa tayari kuwajibika, kutumikia, kujikita katika safari, kitendo cha kuwa tayari pia kutoa hesabu ya ukarani wetu. Ndiyo, kila mmoja wetu anapaswa kutoa hesabu ya uwajibikaji wake, kwa kuwa sisi tumeumbwa na Mungu, tunaishi kwa nguvu ya Mungu, na Mungu ndiye anayetufanya tuendelee kuwapo. Na ndiyo maana tunaagizwa tuwe tayari, kwa kuwa yule aliyetuumba wakati wowote anaweza kututakia kurudi kwake na kumtolea majibu ya uwajibikaji wetu. Na kwa hiyo, ndugu zangu, tusifanye mzaha na maisha yetu, tusipoteze muda, tuishi kwa kuwajibika kwa dhati, hivyo kwamba ikimpendeza Bwana sasa hivi kusema ewe mwanangu njoo, tuthubutu kusema naam Baba, naja. Ndugu yetu mpendwa wetu na mchungaji wetu Padre Benedict, naamini aliishi akiwa tayari Aliishi akiwajibika, naamini aliishi akimfuata Kristu Bwana na mwalimu wake. Na sasa imempendeza Bwana kumwita kwake. Tunapomsindikiza kwa kuomboleza, napenda niwaalike na kuwahimiza kila mmoja tukabili msiba huu kwa imani na tuukabili pia kwa muono wa shukrani. Tumshukuru Mungu aliyemjalia kwanza kabisa zawadi ya uhai. Yeye ndiye aliyemuumba na ndiye aliyemjalia kuwa hai. Tumshukuru Mungu aliyemjalia uhai wa miaka 60 na kidogo. Kwa Tanzania, mtu mwenye umri wa miaka 60 ni mtu aliyekula chumvi. Tunamtukuza Mungu aliyemjalia kula chumvi kwa miaka hiyo. Lakini pia tunamshukuru Mungu ambaye alimjalia zawadi ya imani, imani iliyomwezesha kumjua Kristo na kufungamanishwa na Kristo katika ubatizo, na imani ambayo pia ilimfanya amfuate Kristo kwa mwendo wa uhakika. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru pia Mungu aliyemwita na kumjalia wito wa utawa, wito wa upadre. Upadre, ndugu zangu, ni mastahili ya Kristo. Sisi tunaposhirikishwa upadre, tujue kwamba tunashirikishwa wasifu wa Kristo, na kwa hiyo yatubidi kuishi upadre kwa heshima, kwa shukrani, kwa kujituma bila kujibakiza. Na ninapenda kuamini kwamba Padre Benedict alijituma bila kujibakiza. Mwanzoni mwanzoni mwa mwezi Januari, Padre Benedict alikuja kuniona na kuniambia kwamba anaenda Moshi kwa mkutano wa shirika. Nami nilimtakia safari njema na mkutano mwema. Na kabla hatujaachana akanishukuru, akaniambia, "Baba, nakushukuru kwa kuwa umenijalia, umenipa fursa ya kulijua jimbo kwa kushiriki utume wako." Na hilo alilifanya kwa kuwa baada ya kuondoka askofu msaidizi, yeye ni mmoja wa wale kati ya madekano walioombwa wasaidie shughuli za kipaimara. Kwa hiyo alienda parokia mbalimbali akatoa kipaimara na akarudisha mrejesho wa uwajibikaji wake, na mrejesho wake ulikuwa mzuri. Alitazama hali ya parokia, alitazama ushiriki wa waamini, akagundua changamoto zilizokuwa katika parokia, lakini pia fursa, uwezo na uhai wa parokia, na kuniambia, "Baba, nakushauri, parokia ile ina changamoto hii, Ina baraka hii, ina uzuri huu, isaidie iendelee kuimarika. Huo muono wa kujiingiza katika utume kwa namna inayozingatia na kupenya ni muono wa mchungaji wa kweli. Namshukuru Mungu kwa uwepo wa Padre Benedict katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Na washukuru wote walioshirikiana naye katika uchungaji, na nawatakia wingi wa neema na baraka wale waliofanya kazi naye kwa ukarimu, kwa kujitosa, kwa kujituma na kwa nia thabiti. Sasa ndugu zangu, tunamwaga, na tunapomwaga tunatambua kwamba alikuwa mwanadamu kama sisi. Kwa sababu hiyo, pamoja na kumwombea, pamoja na kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa zawadi ya Padre Benedict, nawaalika pia tumwombee huruma ya Mungu, ili kama kuna lolote lililopungua katika ufuasi, katika majitoleo na katika kujitosa kwake, basi Mungu amtakase, amhurumie na kumjalia pumziko la milele. Ndugu wapendwa, tukumbuke tena kwamba sisi tunaoadhimisha msiba huu ni wasafiri. Tutambue kwamba Padre Benedict ametutangulia katika uzima wa milele ambapo sisi nasi tunatamani na kutumaini kufika. Na kwa sababu hiyo, niwaombe kila mmoja tuishi kama watu wa Mungu, tuishi kwa maisha ya unyofu, tuishi kwa kuwajibika kwa dhati, na tusifanye lele mama hata kidogo wakati tunapoishi muda aliyotujalia Mungu, kwa sababu kila sekunde ya maisha yetu ipokelewe kama fursa ya kuchuchumilia wokovu na uzima wa milele. Katika somo la kwanza, mwandishi wa kitabu cha Hekima ametuambia kwamba mtu mwadilifu anapokufa, kifo chake sio hasara. Kifo chake ni wito wa kumrudia Mungu. Tunapenda kuamini kwamba kifo cha Padre Benedict sio hasara, ni fursa ya kumrudia yule aliye Bwana na Mwokozi wake. Basi tumwombee afike kwenye makao ya milele ya wateule wa Mungu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Tusimame tukiri imani yetu, imani aliyoikiri na kuiungama Padre Benedict.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.